Mojawapo ya kutangamana miongoni mwa wanaume. Takriban wanaume 1,000 wa muungano wa kundi la wanaume wa Katoliki CMA wameungana katika tamasha ya wimbo maarufu Mahujaji ama Wahujaji wa Matumaini katika ukumbi wa kanisa la St. John Riruta, Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Ni tamasha iliyojawa mbwembwe katika ukumbi wa St. John the Baptist Riruta. Makundi ya muungano wa wanaume wa Katoliki wakimenyana kutafuta ushindi wa wimbo mashuhuri Mahujaji wa Matumaini. Ni mashindano ambayo yamenuia kuwaleta pamoja wanaume ili kudhihirisha vipaji vyao na kutangamana kwa ajili ya afya yao.
Kazi ngumu tumeweka ndani, mazoezi kila wakati, hakuna siku tumekosa kuja mazoezi, na tumefurahia na tuko na furaha sana.
Ikumbukwe kuwa tamasha hii imewaleta pamoja wanaume zaidi ya 1,000 kutoka parokia 19 jimbo la Kiambu, ambapo washindi wametunukiwa zawadi kochokocho ikiwemo mbuzi na vyeti.
St. Stephen Gachie.
On 1st of November, but before matayarisho, sasa tuko na mbuzi hapa, tunataka kwenda kujinice.
Wanaume wa kanisa la St. Stephen's Gachie waliongozwa kwa alama 92 wakifuatwa na St. Joseph Loreto kwa alama 91 na wanaume wa parokia mpya ya Holy Family Mugumo kwa alama 90.
Kujitolea, it has taken a lot of time, sacrifice, kujinyima na ndio tuweze kupata hii kikombe.
Mashindano haya yanapaniwa kuendelea katika viwango vya Zone A tarehe 7 mwezi huu wa Septemba katika kanisa la St. Patrick Thika na baadaye St. Teresa's Eastleigh tarehe 13 kabla ya fainali katika kanisa la Queen of Apostle Ruaraka mwezi Novemba.
Vyema na pia tutatafuta mambo mengi, mazoezi mengi, nyimbo nyingi za wazee ndio tuweze kuimbisha, ndio wazee waweze kuingia.
Watu wa Kiambu Deanery wametupatia a lot of competition, a lot of motisha. So sisi kuja namba moja, it means that we put in a lot of work.
Mwanaume ndiye amebeba mzigo wote, na anapokutana hapa anashare na mwingine, na kweli wazungu husema a problem shared is a problem half solved.
Wanaume wameombwa kujiunga na wenzao kwa shughuli kama hizi ili kujikuza, kujielewa, kusambaza Injili na hususan kuwaweka mbali na msongo wa mawazo.
Ama ya nchi, tunapokutana hapa utafikiria sisi ni vijana wa miaka 15 kwa sababu tunacheza, tunaongea kama watu wa rika moja.
Kitambo sisi wote tunajua usionyeshe Mungu uko karibu kuenda, atakuita, lakini ukimwonyesha kuna kazi unafanya utaendelea kuishi.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.